Hivyo tunataka kwenda na kwa ndugu zetu wa Kizingitini, tukae na wao na wao tuwaelezee yale tumekubaliana nao, ili kesho asubuhi tuyamalize haya mambo once for all. Atakaye kwenda skuli mtoto aende, atakaye kwenda baharini mtu aende, ili kama ilivyokubalika kwamba ikiwa kuna mtu yoyote atafanya uhalifu wowote, serikali itachukua hatua kama mtu binafsi, si kama miji. Nafikiri tumekubaliana ndugu zangu. Kwa hivyo mimi ningependa kuwanasihi ndugu zangu watu wa Mbwajumwali, tuweni maambassadors wema. Tunapoona jambo baya tukae chini na tujaribu kulisuluhisha kama sisi na tujaribu kulirekebisha kama sisi. Tusitarajie kwamba serikali itakuja kuturekebisha. Serikali watembea kulingana na katiba na sheria. Unapofanya makosa, wao watembea na sheria, ndio hii watafuata sheria na sheria ina mkondo wake. Kwa hivyo mimi nanasihi pakubwa, tujaribuni kuchukua majukumu yetu kama jamii na tujaribuni kutembea na mwongozo wa dini, ndugu zangu, kwa sababu Mwenyezi Mungu amesema lau kwamba hatutokwenda kutembea na mwongozo wa dini, basi tutakuwa kila jambo tufanyalo laonekana si. Kwa hivyo ndugu zangu, haya ni mambo kama alivyosema Abbas kwamba ni shetani amepita. Pigeni billahi, turudini kwenye uhusiano wetu mwema na utaratibu wetu katika masala mazima hapa. Kwa hivyo tukitoka hapa sisi kama nilivyosema, twaenda Kizingitini, twazungumza na wao kama tulivyozungumza hapa, ili kesho asubuhi tumalize haya mambo once as for all. Usiwe na chuki ama dukuduku lolote katika masala mengine. Mimi niko hapa kama ndugu yenu, mimi niko hapa kama mtoto wenu, mimi niko hapa kama rafiki yenu, mimi niko hapa kama mtu wa hapa. Yale masala mengine yoyote churuchuru hizi na hapa waachie wenyewe. Mimi hapa ni nyumbani, na pengine huonekana tukisimama hapa kwamba tumekuja kwa sababu ya siasa. La, siasa zitakuja 2027 tutafanya siasa, masala ya siasa ni mengine, lakini saa hizi hili lina umuhimu zaidi kwamba watu wetu wakae kwa amani. Ndiposa leo nimetoka nitokapo nikafika hapa. Bwana DCC, karibu. Asanteni na Mungu awabariki.